Je, kati ya Isaka na Ishmaeli ni nani mtoto wa agano? Tunajua kwamba neno la Mungu limeweka wazi kwamba Ibrahim alikuwa na mkewe Sara na Sara hakubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo ikafika mahali Sara akamwambia bwana wake Ibrahimu kwamba azae na mjakazi wake, yani Hajiri, ndipo Ishmaeli akazaliwa. Lakini sasa baadaye tunaona Mungu anakuja kumpa ahadi Ibrahim na Sara ya kupata mtoto katika uzee wao. Sasa tunataka tuangalie kati ya Ishmaeli na Isaka ni nani mtoto wa agano? Agano la Mungu, Mungu alifanya na nani kati ya watoto wawili? Kweli wote ni watoto wa Ibrahim, Ismael na Isaka. Na baada ya kufa Sara, tunaona Ibrahim alimuoa mwanamke mwingine ambaye anaitwa Ketura, na baadaye akazaa wana Ketura huko kwa kina Midian na wengine. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 18 Biblia inasema hivi, au ngoja nianze mstari wa 17, Mwanzo 17:17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, la, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Hapo tunamwona Ibrahimu anamwombea favor, anaomba kibali kwa Mungu ili Ishmaeli ndio apate nafasi ya kusimama mbele za Mungu kama mwana wa agano. Mstari wa 19, Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami itafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Hapa moja kwa moja bila kupepesa macho kwenda kulia na kushoto, Mungu anasema kwamba sivyo kwamba Ishmaeli ndiye atakuwa mwana wa agano, ila ni huyo Isaka ambaye atakuzalia mkeo Sara. Mungu anasema kwamba nami nitalifanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake, yani baada ya yeye na uzao unaofuata, agano la milele litabaki kwa nani? Kwa Isaka. Kwa hiyo mtoto wa agano kati ya Ishmaeli na Isaka ni Isaka, lakini Mungu hakumwacha Ishmaeli hivi hivi. Mstari wa 20 Biblia inasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana, atazaa maesidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Kwa licha ya kwamba Ismaeli alikataliwa kuwa mtoto wa agano, lakini Mungu alimbariki na kumfanya kuwa taifa kuu. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, baada yake na uzao wote litakuwa ni agano la milele. Kwa hiyo Isaka ndiye agano la milele, ndiyo mtoto wa agano mbele za Mungu. Kwa hiyo Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo ndo akazaa watoto 12, yale makabila 12 ya Israeli. Na katika kabila la Yuda ndipo alipokuja kutokea nani? Kuja kutokea Yesu Kristo. Ndipo alipokuja kuzaliwa Yesu Kristo katika kabila la Yuda. Ndio maana Yakobo wakati anawabariki watoto wake alitabiri kupitia ukoo wa Yuda kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda na wafalme na watawala watatoka katika Yuda. Ndio maana Yesu alikuja kutoka kwenye ukoo wa Yuda. Ndio maana tunamuita simba aliye wa kabila la Yuda. Kwa hiyo kutoka Isaka agano mpaka kufikia kwa Yesu, bado Isaka anabaki kuwa mtoto wa agano mbele za Mungu, na agano ni la milele mpaka leo hii. Ndio maana sisi wote tunaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inatuambia ikiwa ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunakuwa uzao wa Ibrahimu kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo Isaka anasimama mbele za Mungu kama mtoto wa agano wa Ibrahimu mpaka leo, ni agano la milele. Kwa hiyo kwa yule aliyekuwa anataka kulijua hilo asome hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia 17 au sura nzima, ataona hapo namna Mungu alivyombarikia Isaka, alivyomfanya kuwa mtoto wa agano. Mungu wa mbingu na nchi awabariki.